Maji lilikuwa ni tatizo kubwa sana, na ni nyinyi ndio mlionilalamikia, hasa kina baba, kwamba ndoa zenu wakati mwingine zinakuwa kwenye mashaka, kwa sababu lazima kina mama waamke usiku kwenda kupanga foleni kusubiri mgao wa maji. Kweli sio kweli? Leo tutatoka 45% mpaka 85% ya wananchi wa Ilula maji yatakuwa ya uhakika, na tutaendelea na kazi ya kujenga vituo kama hivi. Nimeambiwa leo kuna zaidi ya vituo 20 sasa. Tuendelee, tuongeze vituo ili kila mwana Ilula aweze kupata maji safi na salama. Mradi huu wa maji ni wa kwenu, kuanzia kule kwenye chanzo tulikokwenda, kwenye tenki mpaka kwenye vituo. Nitoe wito kwa viongozi wote na hasa wenye viti wa mitaa, vijiji na watendaji wote. Watendaji mpo? Wananchi mpo? Tulinde mradi huu, tutunze miundombinu yake ili iweze kutufaa sisi sote na familia zetu na maisha yetu yawe mazuri. Tusivumilie mtu yeyote ambaye ataharibu au kuhujumu kwa namna yoyote ile mradi wetu huu wa maji. Tuwe wakali kweli kweli. Tusithubutu kuruhusu mtu yoyote, awe ni mtu anayekusanya vyuma chakavu, awe ni mwananchi mwenzetu yoyote, ahujumu mradi huu. Sehemu nyingine kuna wananchi wanaingia katika mtego wa kuhujumu miradi. Tutunze mradi, tuulinde mradi kama tunavyolinda mboni za macho yetu. Mheshimiwa Rais anawapenda